Oye.
Maji hoye!
Maendeleo.
Maji hoye!
Maendeleo.
Jembe mpya oye! Maji oye!
Jembe mpya ameokoa wamama.
Maji safi. Chotea madhe.
Asai, asayo, asayo, asai, asayo. Kichobotinge toroch. Kongoi we mheshimiwa. Asayo. Kokesich beek iman we. Maji mazuri. Asayo. Asai, asayo.
Maji hoye!
Maendeleo.
Maji hoye!
Maendeleo.
Jembe mpya oye! Maji oye!
Jembe mpya ameokoa wamama.
Maji safi.
Hatutateseka tena. Maendeleo. Asai, asayo, asayo, asai, asayo. Kichobotinge toroch. Kongoi we mheshimiwa. Asayo. Kokesich beek iman we. Maji mazuri. Asayo. Asai, asayo. Ayano chepyosok. Asayo. Asai, asayo. Kakebe iman. Komi mheshimiwa. Mungu akubariki. Umelete maendeleo. Kararan nebo man. Ando aboisie. Asanti sana kwa siku ya leo ambaye tumeona mambo mazuri ambaye mheshimiwa ameokoa wamama. Kweli hii kijiji yetu tumeteseka kwa muda mrefu, hatukuwagi na maji safi. Mbeleni tulikuwa tukifuga mto tunaenda Technology Farm kuomba maji kule Technology Farm, lakini siku ya leo Mungu ametujalia, aliguza mheshimiwa ambaye ni mheshimiwa Jembe. Ye ni jembe kabisa, na munaona jembe mpya amefanya kazi, ametuletea maji mazuri. Tumeteseka kwa muda. Kitu yenye ninataka kusema, wamama, si tumepumzika hatutabeba tena maji kwa Si ni asante ya Mwenyezi Mungu kupitia jembe mpya.
kabisa, mgongo.
Yes.
Jembe mpya umeokoa wamama, umeokoa hii kijiji yetu, umeokoa society ya Mugoon. I think hii maji itaguza kila mtu ambaye anaishi hapa Mugoon. Tunashukuru sana. Na wazee, je, kule nyuma yangu mnasema aje?
Tunashukuru kabisa.
Si ni asante?
Tunashukuru kabisa.
Kwa sababu hata wamama wamepumzika kuweka kila siku mgongo maji kutoka Technology Farm. Tunashukuru na Mungu akubariki jembe mpya. Uendelee hivyo. Tumeona kule mbele Mungu anajua. Asanti na Mungu awabariki.
Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Tunashukuru Mungu kwa sababu kama si Mungu hatungekuwa hapa. Ametuwezesha kuwa mheshimiwa. We want to thank you so much. Maji ni uhai na tunafurahia kweli. Tunashukuru. Tulikuwa tukitumia maji kutoka mtoni, lakini sasa tumepata maji masafi yenye tunajivunia kuwa naye siku ya leo. Tunashukuru, hii ni maendeleo katika Kapkures yetu. Mugoon, tunashukuru Mungu. Barikiwa sana mheshimiwa.
Asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo tumekuja ku launch maji hapa kijiji cha Kimnyasis, Kapkures sublocation. Tunashukuru kwa sababu imekuwa kiu kubwa sana na tamanio katika eneo hili, maana watu wa eneo hili wamekuwa wakihangaika wakikuja ile borehole ya pale Mugoon chini, Wakichota maji, wamama wamekuwa wakisumbuka, wanavuka mto hapa, ikijaa mto, daraja pale, maji inajaa. Sasa saa hii mheshimiwa, umefanya jambo nzuri, umetusaidia kabisa katika hii kijiji. Sasa hata wazee ambapo wataletewa, wamekuwa wakingojea maji, mama analete maji kwa bafu mpaka mama mzee amepigiwa simu anaenda kabla hajaoga. Saa hii ataletewa maji, maji ikiwa bado moto, anaoga, anaenda mkutano yake, anaenda shughuli zake akiwa msafi. Wamama nafikiri saa hii wamepunguza ile gharama alikuwa kuenda mbali. Na hii maji mheshimiwa, umeifanya hata itakuwa bei nafuu. Maana mahali pengine watu wanauziwa shilingi 15, hapa bei imepunguzwa kabisa, ambayo inaweza wanakijiji hii kuipata. Mheshimiwa, hakika hii kijiji watu wasidharau, wanasema kwamba ati kura ni kikombe moja. Hapa ni debe mzima na nusu, hapa inajaa kabisa. Hapa ukiongozwa na Josephine na wazee hawa tunashukuru kabisa, na wazee wengine ambao wamekuwa tamanio, ambao wametuma wakisema kwamba mheshimiwa, maana wameenda safari kidogo, mheshimiwa, wako pamoja na nyinyi, wako pamoja na wewe na hawatakuacha hadi mwisho. Barikiwe.
Na sana ni kwa maji ambayo tumeweza kupata hapa kwa mlango. Imekuwa ni muda mrefu zaidi ya miaka 20 30, kama mimi mwenyewe kuangalia maji ikichotwa maji clean kwa water point ambayo iko karibu na kila mtu. Water point ambayo iko karibu na hapa saizi is around 3 kilometers away, na imekuwa ni kazi ngumu sana kwa wamama. Na jembe mpya hapa na wale wengine ambao wamesaidia maji ikaweza ikafika hapa. Bado naomba jembe mpya ikiwa imefika hapa, kuna bado mama mahali ako mbali hapa kidogo anaweza taka kuongezewa hii maji, na kutoka hapa itakuwa ni gharama. Tunataka pia mheshimiwa aweze kuangalilia hiyo, anaweza kuwasaidia moja ama vile anaweza ataangalia yeye mwenyewe, kwa sababu anajua kama imeweza kufika hapa, anajua imegharimu nini. Kwa hivyo kwenda another 200 or 500 meters, anajua ita cost nini, na tunaomba sana aweze kusaidia, kwa sababu we have vulnerable people hii ambao hawezi weza kujimudu kifedha, lakini mheshimiwa yuko. Pili, ningependa wanakijiji wote waweze kutangamana na waweze kuangalia ni wapi maisha yao inaelekezwa, na wale wako kwa hata kama kuna mtu anatafuta uongozi, waangalie ni nani anatenda, kwa sababu tunapeana uongozi na unarudi nyumbani unaenda kulala ukilia ndani ya nyumba. Tunaangalia vitendo kama haya, huyo ndio mtu anafaa kuja karibu na wewe na akusaidie. Kama jembe mpya hapa, unaona hako mpaka na watoto ambaye hata kama hawana viatu anafurahia kufika hapa. Si kwa sababu kuna wengine wakifika hapa watoto wangekuwa wanasimamia kama mita 500, mita 150 pale pembeni. Lakini kwa uhakika juu yeye amefika hapa, tunashukuru sana. Nafikiri sina mengi, ni hayo tu.
Nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru wakaaji wa hapa nyinyi wote. Hamjambo? Hamjambo tena. Leo hii tumekuja officially kulaunch maji katika kijiji hiki, maji safi. Na maji ni uhai. Na maji ni uhai. Na hii ndio safari tutatembea sisi wote. Jana mulichota hii na juzi, na leo sasa ndio officially tumeilaunch na ianze kuuzwa, lakini leo mimi ndio nitawanunulia hii maji tena. Sasa leo feel free kwa gharama ya Mheshimiwa Jembe Mpya, mchote maji, na hii maji ni yenu, na hii ndio safari. Na nataka kumshukuru. Maji ni mengi. Hivyo tuzidi kushirikiana, kuna mengi tutakayoyatenda hapa Kapkures, na kama mkiniamini kama wamama, muniweke huko mbele, munishike mkono, na mimi hakika nitatembea na nyinyi. Kwa hivyo nishikilie hii safari tuweze kutembea nyinyi wote na sisi wote pamoja, ili angalau tuweze kuleta mabadiliko katika hiki kijiji na hii ward yetu ya Kapkures na Nakuru Town West at large. Tutaangalia mambo ya masomo, mambo ya miundo misingi, tuweze kuempower, kuwezesha wamama wetu, tuangalie vijana ili tuweze sisi wote kutembea pamoja. Asante sana, Mungu awabariki.
Saya sayo, asayo, asaya, sayo. Kichobo tinge toro, kongoi we Kokesich beek iman we. Maji mazuri asai. Asai, asayo.